Mradi huu umezinduliwa katika kijiji cha Mpanga, jimbo la Mufindi Kusini, ambapo katika kijiji hiki jumla ya wananchi 1617 watanufaika nao, kama anavyoeleza meneja RUWASA wilaya Mufindi, Mhandisi Happiness Mrisho.
Mradi huu utagharimu milioni 60 na tunatarajia mradi huu ifikapo Novemba 30 huo umeshakamilika. Na mradi huu utahusisha kujenga kioski ambacho kitakuwa na tap 5 ambacho wananchi watachota maji katika eneo hii ya center. Pia ni mradi wa upanuzi ambao tutachukua maji katika tenki la Mtwango tutayaleta hapa ambapo kuna umbali wa kilomita 3. Siku ya leo tumeshaleta mabomba na kesho tunaanza kazi rasmi, hivyo tunatarajia mradi huu utakamilika hivi karibuni na jumla ya wananchi 1617 watafaidika na mradi huu.
Mkuu wa wilaya Mufindi Dr. Linda Selekwa anasema kwa kipindi cha miaka mitatu ya Rais Samia, RUWASA pekee katika wilaya Mufindi imepokea zaidi ya bilioni 100 kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji, hivyo ana imani na utekelezaji kazi wa RUWASA.
Kwa upande wa sekta ya maji na kazi ambayo imefanyika na serikali ya awamu ya sita, hatuna mashaka na hivi, na tunaendelea kumshukuru Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kwa namna ambavyo ameendelea kutukumbuka wana Mufindi. Kama nilivyotangulia kusema, Mufindi inasimamiwa, sekta ya maji inasimamiwa na MAUWASA pamoja na RUWASA. Kwa MAUWASA tu tumepokea bilioni 49. Kwa RUWASA tumepokea bilioni 60. Kwa hiyo ukiangalia ni zaidi ya bilioni 100 tumepokea katika sekta ya maji kwa upande wa wilaya ya Mufindi. Na ukijaribu kuangalia upatikanaji wa maji tangu serikali ya awamu ya sita imeingia madarakani, tumepanda kutoka asilimia 65 mpaka sasa tunazungumzia zaidi ya asilimia 75.
Mbunge wa jimbo la Mufindi Kusini David Kihenzile, ambaye pia ni naibu waziri wa uchukuzi, anasema mradi huo ni mwarobaini kwa wananchi wa kijiji hicho, kwani walikuwa wanapata adha kubwa ya kutembea umbali mrefu kufuata maji mabondeni.
Kwa tunamshukuru Rais wetu kwa kuweza kuona umuhimu mkubwa wa kina mama, kina baba na wananchi kunufaika na mradi huu. Utakuwa na faida kubwa kwa sababu tulipokosa kuchimba kisima hapa, wananchi hawa waliteseka sana kwa muda mrefu. Kwa hiyo baada ya kupata programu hii, tunaamini nao watanufaika, watapata maji safi na salama, watajikinga na magonjwa, na kina mama wataacha kuteseka kwenda mabondeni kuchota maji sehemu za mbali zaidi. Kwa hiyo itakuwa ni mwarobaini mkubwa sana kwa ajili ya wananchi wetu.
Wananchi wanamshukuru Rais Samia kwa kuona umuhimu wa kumtoa mama ndoo kichwani kwa kusogeza huduma ya maji kwenye maeneo yao ya makazi.
Kwa hiyo tumepokea mradi huu kwa mikono miwili, kwa nguvu zote. Tunashukuru kwa Mheshimiwa Rais ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi Taifa kuleta miradi kwenye vijiji.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ambaye ndoto yake ni kumtua mama kichwani.
Kuna miradi miwili, wa TDF na wa RUWASA. Sawa jamani?
Kwa hiyo tunashukuru sana serikali iliyoko chini ya Chama cha Mapinduzi na kushirikiana pamoja na mbunge pamoja na sisi mpaka wenye viti wa vijiji.
Mradi wa TDF na wa RUWASA. Mradi huu unaotoka Mtwango kwenye ile tenki hadi hapa, yeyote
Mtazamaji, kukamilika kwa mradi huu kutapunguza magonjwa yanayosababishwa na matumizi ya maji yasiyo safi na salama, sanjari na kusaidia wananchi kutumia muda mfupi kupata huduma ya maji na kutumia muda mwingi katika kazi za maendeleo.
kuwa mjumbe wa ujenzi wa kituo hicho, na kesho saa.
Kutoka katika kijiji hiki cha Mpanga, mimi ni Shalom Robert, TVE.